Mifumo ya ndani ya vyama vya siasa nchini imeonekana bado inayatenga makundi maalum, hasa wanawake, hivyo kuwaweka makundi hayo katika wakati mgumu nyakati za kuwania nafasi za uongozi, hasa wakati wa uchaguzi. Dorcas Raimos Mtenga anatuarifu zaidi.
Wa vyombo vya habari na wagombea wa uchaguzi wa mwaka 2015 kutoka makundi maalum ambao wamesema wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali katika uchaguzi wa mwaka 2015, ikiwemo ukata wa rasilimali fedha kwa kuwa kila mgombea alipaswa kusafiri kwa ajili ya kuwafuata wapiga kura. Vilevile katika maeneo ya mikutano, wanawake kwa ujumla waliogombea na wasiogombea walikabiliwa na unyanyasaji, ikiwemo wanawake kunyang'anywa vitambulisho vya kupigia kura na waume zao na kulazimishwa kupigia kura wagombea wasiowataka, ikiwemo pia kufanyiwa ghasia na vitisho wakati wa kampeni na siku ya uchaguzi.
Kumbi wakati hata kura hazijapigwa. Lakini changamoto nyingine niliyoiona ni kwamba namna ya mtu kukuthibitishia matokeo yako yalikuwa ni haki, halali kweli au sio halali, kwa sababu wewe uweze, mimi siwezi kuzihakiki zile kura kama zimetikiwa sahihi au sio sahihi, yani nimetikiwa vyema au sikutikiwa vyema.
Yaani sisi tunaonekana tu hatupo. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwa umbile lenyewe mchakato mzima unaanza kuanzia kwenye vyama mpaka kwenye tume. Kimsingi kabisa, kama tunahitaji kusema haki lillahi, watu wenye ulemavu hatuna uchaguzi tunaofanya, ila sisi tunarukia rukia, tunalazimisha mpaka sasa hivi bado tunalazimisha.
Mkutano huo ulioandaliwa na chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA, ambao pia walitoa taarifa ya awali juu ya vyombo vya habari vilivyominya sauti za wanawake wakati wa uchaguzi mkuu, ambapo taarifa hiyo imeonyesha wanawake walikosa nafasi kwenye vyombo vya habari, ambapo asilimia 11 tu ndio waliopata nafasi ya kuandikwa katika magazeti wakati wa uchaguzi.
Matokeo ya tathmini pia ile kupata ile nafasi kwanza ya kugombea inatokana labda ama umri ama ni mwanamke au na ulemavu. Hizo ni changamoto. Lakini je, kwa vyombo vya habari tunafanyaje kuweza kuwafikia hawa na masuala yao yasikike na sauti zao ziweze kusikika?
Taarifa hiyo ni baada ya ufuatiliaji wa habari za magazeti sita uliofanywa katikati ya Septemba na Oktoba mwaka jana, ambapo TAMWA inaamini ili kuondoa pengo la jinsia katika vyombo vya habari kuna haja ya kuongeza mafunzo kwa vyombo vya habari juu ya masuala ya elimu ya uraia na masuala ya haki za binadamu na sio kusubiri hadi kipindi cha uchaguzi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimos Mtenga wa Channel 10.